Mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa tunaye mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Patrick Amimo uko bungeni, anazungumzia swala ama tunaangazia swala la wito wa kumwondoa Jaji David Maraga. Amimo, kumekuwa na swala hili kutoka kwa mbunge wa Nyeri mjini ambaye ni Ngunjiri Wambugu kwamba David Maraga aweze kuondolewa mamlakani. Je, viongozi ama wabunge wa NASA ambao wako kule bungeni umeweza labda kuzungumza nao na kusikia hatua yao ama msimamo ni upi?
Asante. Hapa ni katika majengo ya bunge ambapo bunge linaendelea hivi leo. Limekuwa na vikao katika wakati wa asubuhi kinyume na ilivyo desturi yake, kwa vile siku ya Alhamisi sana sana huwa vikao ni vya alasiri kuanzia saa 8:30, lakini siku ya leo waliamua wafanye kikao asubuhi ili waweze kujadili taarifa ya rais wakati alipokuja wakati wa ufunguzi wa bunge hili, na mjadala huo unaendelea kwa siku yake ya pili. Siku ya wakati wa alasiri utakuwa unaendelea kwa siku yake ya tatu na mwisho. Kisha baada ya hapo yule mkuu aliye kiongozi wa wengi katika bunge ataleta mswada wa kutaka bunge liahirishwe kwa kipindi cha mwaka cha wiki moja hivi, ambapo ili wabunge waweze kuruhusiwa kwenda kule nje na kuweza kujulishwa mambo mengi zaidi kuhusu taratibu wa bunge, sababu wajua kwamba katika bunge hili takriban wabunge 200 ni wapya, hawajawahi kuwa katika bunge. Kwa hivyo ni muhimu sana ili wapate na ile fursa ya kujifahamisha na sheria za bunge na masuala kadha wa kadha, ili wakija shughuli za utaratibu wa bunge huo kuelekezwa kwa njia ya mufti, na hilo ndilo linaloendelea. Lakini ndio pale tuliona asubuhi, mwendo wa asubuhi, yule mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu akifika katika mahakama ya juu zaidi akina ile hoja yake ya kutaka Jaji David Maraga aweze kutimuliwa katika afisini. Na anayejiunga nami sasa ni mbunge wa Imenti ya Kusini Kathuri Murungi, ambaye labda nipate kujua kutoka maoni yake kuhusu hii hatua ya Mheshimiwa Ngunjiri kusema kwamba anataka kuwasilisha hoja yake kule mahakama ya juu zaidi na kutaka Jaji mkuu David Maraga kuondolewa. Wewe wadhani maoni yako ni vipi kuhusu tetesi hii?
Asante sana. Ngunjiri akiwa Mkenya ana haki ya kufanya lile jambo alifanya, lakini kwa maoni yangu binafsi, sababu pia tunangojea ile hukumu kabisa, ile ruling ambayo alisema Justice Maraga tungoje siku 21. Sisi twaingoja sana ndio tuone ni nini iliwaonyesha kweli hao majaji wanne, zile sababu walikuwa nazo ndio waweze kutupilia mbali ile uchaguzi ya rais. Kwa hivyo mimi ningeomba kama Ngunjiri angengojea pia asome hiyo, aweze kusoma aone kama kweli Justice Maraga yule uamuzi alitoa pamoja na majaji wengine ilikuwa mzuri ama ilikuwa mbaya. Kwa hivyo kwa sasa ni ile tu tunasema kwa Kiswahili kuspeculate, sababu hajaona kweli kabisa hiyo ruling vile ilienda siku ile ya walikuwa kwa Supreme Court. Kwa hivyo kwa maoni yangu saa hii pia sio ile wakati mzuri wa kufanya ile maneno, sababu singependa iambiwe ni upande ya Jubilee sana sana inamwambia wewe enda kotini ushtaki Justice Maraga. Kwa hivyo unajua siasa nayo inapinduliwa na watu kulingana na vile wanataka kusema.
Naona hii hatua inakuja tu siku moja baada ya rais kukutana na ujumbe kutoka Nyamira na Kisii katika ikulu huko Nakuru, ambapo aliwasihi na hata hili swala la Jaji Maraga lilikuwa likitajwa pale, rais akisema ndo wakati huo akijaribu kumgusa yule CJ ilikuwa tu ni sababu ya machungu aliyokuwa na wakati huo, na akakuwa ameomba msamaha kwa wale viongozi na kusema na ile jamii kwa jumla, akisema wasichukulie swala lile ni kama alikuwa akimshambulia Maraga. Na hivi tuona siku moja baadaye, hata kabla saa 24 kupita, Ngunjiri naye anajitokeza na hii hoja kumtaka Maraga atoke nje. Waona hali hii itakuwaje na siasa tunapoelekea uchaguzi wa upya wa urais?
Ndio nasema Wakenya wengi wanaweza tafsiri vibaya, waone kama ni mlengo wa Jubilee unamtuma Ngunjiri, sababu naye ni mjumbe amechaguliwa kwa tiketi ya Jubilee. Kwa hivyo mimi naona ile ni mambo yake binafsi na hajatumwa na mtu yote, sababu umeona rais hata jana akisema kweli ni hasira alikuwa nayo. Sababu pia na mimi kama uchaguzi yangu ingetupiliwa kweli, kabla niweze kusikia vizuri, ningekuwa na hasira hata mimi. Kwa hivyo rais vile anajaribu kusema kwamba alikuwa na hasira wakati ule, ni kuonyesha kweli sio Jubilee imetuma Ngunjiri. Kwa hivyo kama Ngunjiri ataendelea na hii petition yake, basi inaonekana ni jambo lake mwenyewe, lakini sio la chama.
Na labda kidogo nione kuhusu labda swala la wabunge nao wa upinzani wale wa NASA wamesema labda hasa mara nyingi watasusia labda baadhi ya vikao vya bunge. Tumeona katika huu mjadala wa kuhusu hoja kuhusu ile hotuba ya rais hapa, wengi hawajahudhuria kutoa maoni yao kuhusu hotuba hiyo, na wamesema pia hata kufikia sasa hawajachagua viongozi watakaowakilisha wale katika bunge na zile kamati. Nafikiri hatua ya bunge wa NASA kufanya hivi waiunga mkono na itaweza kuathiri shughuli katika bunge.
Mimi naona hao wabunge hawafanyi jambo la busara, sababu unajua ukichaguliwa na wananchi ni vizuri uingie bunge, hata kama kuna mambo upendi kabisa na utaki sana sana. Ili inaendelea saa hii ya mambo ya IEBC na mambo ya kuwa rais hajachaguliwa vizuri ndio asimamie nchi. Hayo maneno ni vizuri kama kweli wangekuwa wanaongea kwa bunge, sababu ukiongea bungeni hiyo sauti yako inakuwa inasikika, lakini ukiongea ukiwa mitaani, ukiwa kwa kampeni, hiyo maneno hata Wakenya waona huko kwa siasa. Lakini hiyo maneno yote ukiongea ukiwa ndani ya bunge, sababu hii ni eneo ambayo umechaguliwa na ukuje useme IEBC si nzuri, huyu rais hajachaguliwa vizuri. Kama mjadala tunaojadili leo mambo ya hotuba ya rais, wangekuja washambulie huu mjadala wakiwa pale kwa bunge ndani, na hiyo kweli wangesikika. Lakini ukiongea ukiwa Kibera, ukiwa Kakamega, ukiwa Kisumu, kweli watu wa Kenya wataona unaongea siasa. Kwa hivyo mimi ningewasihi kwamba waingie bunge tuweze kujadiliana, na pia kuna mambo mengi tunaweza jadiliana tukiwa bunge, hata tukiwa kwa chai, na tunaweza endeleza nchi vizuri zaidi. Kwa vile kuna maneno ya taifa ambayo sisi huwa tunaongea vizuri bila kusema ni upinzani ama hawa ni wa mlengo wa serikali.
Asante sana. Huyo amekuwa ni mbunge wa Imenti Kaskazini, Imenti Kusini, Kathuri Murungi akitupa tu maoni yake kuhusu hatua ya Ngunjuri kuelekea kule mahakamani, tuseme ile tume ya kuajiri majaji na kutaka kuona kuwa yule mbunge Jaji mkuu David Maraga labda ameondolewa kulingana na hatua wajaji wanne wa mahakama ya juu zaidi walipofanya kubatilisha ule uamuzi wa kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ndio mshindi wa uchaguzi uliopita na kuagiza kuwa uchaguzi mpya ufanywe. Na anayejiunga nami pia hapa kuna mbunge wa Buuri Bwana Rindikiri Mugambi, mbunge kutoka Buuri. Labda utueleze kidogo haswa kuhusu, tumeona mbunge Ngunjuri akielekea kule mahakamani na akataka akawasilisha hoja eti Jaji mkuu David Maraga aweze kutimuliwa. Wewe maoni yako ni vipi kuhusu hoja hiyo?
Kuhusu tamko na vitendo vya Bwana Ngunjuri, kwangu naona ni mambo yake anafanya binafsi. Sisi kama wajumbe hatujahusishwa kwa haya maneno. Sijui ametoka wapi, tujui nani amemwandikia script. Pengine ameota na Mungu ama shetani, hatujui ni nani. Kwa hivyo hiyo sio jambo letu kama wajumbe wa Jubilee. Sisi kazi yetu iko mbele yetu sasa ni kuunganisha Wakenya wote, tukiangalia tarehe 17 mwezi ujao. Mambo ya Ngunjuri ni yake, si yetu kama wana Jubilee. Hatutaki kufanya jambo lolote ambalo laweza kuleta mgawanyiko katika serikali, katika siasa, katika miongoni wa raia. Kwa hivyo hilo jambo la Bwana Ngunjuri, mimi kwa maoni yangu ni lake binafsi. Lakini tutajua tu, na tunajua vile hasa sana watu wa ofisani wanafanya kazi. Wanaenda pengine wamemwambia aende huko, isemekane kwa sababu ni Ngunjuri, na hii Ngunjuri jina lake ni kutoka Central, jisemekane kwamba huyu ni mtu ambaye wako hivi ndio anapeleka hivi.
Lakini Ngunjuri amechaguliwa na chama cha Jubilee, kwa hivyo huwezi ukasema eti ni labda ni upinzani wa NASA ndio wamemtuma kule. Ngunjuri amechaguliwa mjini Nyeri, ni mbunge wa Nyeri ya mjini na katika tiketi ya Jubilee.
Sasa ndio mimi nasema ukizaa mtoto wawili watatu, tabia zao ni tofauti, na ni wewe umezaa. Kwa hivyo tumezaliwa sote na Jubilee, lakini pale utaona mwingine ako na tabia zake tofauti. Hivyo ndio nilikuwa nasema.
Sasa naona labda wewe ni mara yako ya kwanza kuja katika bunge. Naona labda Buuri kulikuwa labda kidogo, ni kama sijakosea, kulikuwa na mbunge ambaye alikuwa ni mdogo zaidi katika eneo hilo bunge, na sasa wakati huu umechaguliwa kuja hapa kuwakilisha wananchi wa sehemu ya Buuri, na tunaona kuwa wale wenzako katika mrengo wa NASA wamesema watasusia vikao vya bunge. Wewe kama maoni yako ni vipi kuhusu hali hii ya sintofahamu kati ya NASA na kufunguliwa kwa bunge na kuendeleza vikao vyake?
Ni kweli mjumbe ambaye alikuwa mbele yangu alikuwa mdogo kwa bunge la 11. Watu wa Buuri na waheshimu kwa sababu wanaangalia uwezekano wa maendeleo. Na sisemi yule hakutenda, lakini kwa sasa tulikuwa nataka tuwe katika serikali, ndio wakaniambia simama na chama cha Jubilee. Na KTN mimi sikuwa na upinzani katika nomination kwa sababu watu walikuwa na imani na mimi. Pale 2013 wakasema hapana, wewe kaa kidogo, wacha tumjaribu huyu kijana. Sasa wakanipa na hii nafasi. Langu sasa ni kuhakikisha maendeleo yamekuja pale nyumbani. Tuko na shida ya maji, tuko na shida za barabara, tuko na shida nyingi sana wa youth na akina mama. Kwa hivyo mimi ni kuja kutendea watu kazi.
Na labda kuhusu wenzako wa NASA ambapo wamesema watasusia vikao hapa.
Ndugu yangu, mimi ukweli ningependa kuona mwongozo ambao ni good example kwa watoto, kwa Wakenya. Kuchaguliwa kama mjumbe kwenda kulala chini ya barabara, kuchaguliwa kama mjumbe kwenda kufanya bunge yako Kibera, kuchaguliwa kama mjumbe kwenda kuongea maneno ambayo sio ukweli. Na mimi niseme hivi, ndugu yangu, kama unataka kuwa president wa Kenya na umesimama mbele ya media kama vile mimi nimesimama, na unaambia watu ndawa hii inatumika ya tetanus ni mbaya, from 2014 mpaka sasa hajawahi kuongea. Mbona anaongea wakati wa siasa? Huyo kiongozi wao upenda kusifiwa, lakini hakujua kwamba watu wanajua tabia zake. Mimi nasema hivi, katika Biblia kulikuwa na viongozi na walikuwa na watu wao kuwachangia hapa, prophet of doom. Na iko story unajua, wanapiga hivi ndeve, wanalia mchana usiku, kila wakisema Mungu wao atawatendea. Lakini wakati prophet wa Mungu alifika pale, wanajionyesha. Sasa siasa ya Kenya sio ile ya kupendwa na hao watu kama vile tunaona sasa. You pay loyalty to an individual, not to the community. We were elected to come and serve people in parliament.
Asante sana Mheshimiwa Mugambi pale kutoka eneo bunge la Buuri, ambapo tuliona katika bunge lililopita ulikuwa na kijana barubaru wa miaka 25 aliyechaguliwa kwa kuwasilisha eneo hilo bunge, lakini sasa katika bunge la 12 tunaona sasa wakazi wa eneo hilo wamesema wapate mzee yule mahiri aweze kuwawakilisha katika bunge na tuone kile kitakachotokea. Kwa hivyo tu ni mambo labda nikisema Wambua, nikijaribu tu kueleza ni kuwa wabunge wa kutoka eneo la Kisii na Nyamira pia wameweza pia kuandaa kikao na wanahabari na kuweza kukashifu ile hatua ya mbunge wa Nyeri mjini Ngunjuri kuweza kuwasilisha hiyo hoja kumtaka David Maraga aweze kuondolewa katika kama jaji mkuu, na wamesema kwamba wanataka Ngunjuri aweze kuondoa hiyo hoja mbele ya mahakama, ili la sivyo labda wanasema kutakuwa na hatua tofauti ambazo wataweza kuchukua iwapo Ngunjuri hatatoa ile ilani ambayo wameweka katika mahakama kuu ya kumtaka jaji mkuu aweze kuondolewa. Nikipata nafasi kidogo nitaweza labda kuweza kuzungumza na yule mbunge Jimmy Angwenyi ambaye ni mmoja wa wale vinara, naibu kinara katika upande wa Jubilee kwa wale walio wengi, na nitapata maoni yake kuhusu hilo swala iwapo kutakuwa na muda. Wambua.